Mtazamaji wa Undugu TV, asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo ninaamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Nami hapa Salusi Michael ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mungu Pastor Esther Kituva ataweza kuendelea na kutunyunyizia baraka zake Mwenyezi Mungu kabla hatujaweza kuanza kazi yeyote ile. Basi ninakuomba ili ukaweze kukaribia ili tukaweze kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wa Manyunyu ya Baraka, asubuhi nyingine, Mungu ametukirimia upendo wake, ametuwezesha kuiona siku nyingine. Karibu sana kwa neno la Mungu ambalo tutalipata katika kitabu cha Zaburi wa 31 mstari wa 7. Tuombe. E Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye unatupenda, tunazidi kujiweka mikononi mwako ni kwa ajili ya neno lako. Tunakuomba Mungu unene nasi na neno lako lipate nafasi ndani yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amen. Biblia inasema Zaburi wa 31 mstari wa 7, na nishangilie nisifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeinjua nafsi yangu taabuni. Nitarudia, na nishangilie nisifurahie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, umeinjua nafsi yangu taabuni. Asubuhi ya leo, maana tumekuwa tukijifunza juu ya upendo wa Mungu. Asubuhi ya leo ningependa tunene ya kwamba mambo yakiwa magumu, kumbatia upendo wa Mungu. Duniani tunayo mapito ya kila aina. Tuna mambo ambayo yanakabiliana nasi siku kwenda zile zingine, kama vile ilivyo wakati huu. Wakati huu ni wakati ambao wengine wanapita mapito ya kukosa mvua, wengine wanapita mapito ya mifugo yao inakufa njaa, wengine wanapita mapito ambayo wanakosa fedha. Wakitazama vile walikuwa wanapokea fedha, sio jinsi ilivyo saa hii. Na haya yote ni mambo ambayo tunayapita na ni mambo magumu. Ni wakati mwingine ambao tunapita mapito ambayo watu wako na njaa, watu wanauana, watu wanafanyiana mambo ya kinyama, watu hawana huruma tena. Hivyo mambo ni magumu. Na ndio sasa neno la Mungu asubuhi ya leo linanena nasi ya kwamba tuweze kukumbatia upendo wa Mungu. Kukumbatia upendo wa Mungu ni ile hali ya kujiweka karibu na Mungu zaidi. Kutamani sana kukaa karibu na Mungu. Maana Mungu anakujali wakati wa mapito magumu, kama vile Biblia imenena. Anajua kila kitu ambacho unakipitia saa hii. Anaona kila jambo ambalo linakera moyo wako. Analielewa, analifahamu zaidi. Kwa hivyo ni vyema ujue ya kwamba wakati huu Mungu bado anakujali. Jambo la pili, inapaswa kukumbatia upendo wa Mungu, maana wakati umekata tamaa, tumaini hutupotelea. Unapata umekosa ile tumaini, hauna tumaini ya maisha tena. Wakati umekata tamaa, weka tumaini kwa Mungu tu, maana anakupenda. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 20 na ule 23. Biblia inatufunza ya kwamba eti ni kwa ajili ya huruma za Mungu tu, huruma za Bwana, kwamba hatuangamii. Ni kwa sababu ya hizo huruma za Mungu tu hatuangamii. Hivyo asubuhi ya leo, mtazamaji wangu, ningependa kukuhimiza ya kwamba ni vizuri jinsi mambo yalivyo, hata wakati mwingine mambo mazuri yanatu Patia nafasi hata ya kuacha upendo wa Mungu. Hata mambo kama ni mazuri kwako, kumbatia upendo wa Mungu. Maana tu ni kwa huruma zake tu hatuangamii. Kila wakati asubuhi, Biblia inanena huruma za Mungu kila asubuhi ni mpya. Ni mpya kila asubuhi. Na jambo lingine unapaswa ujue asubuhi ya leo, Mungu anatamani sana kukuonyesha huruma zake. Mambo ni magumu, mambo ni mazito, mambo ni mazuri zaidi. Kumbuka asubuhi ya leo, tembea siku ya leo ukijua ya kwamba Mungu anatamani sana kukuonyesha huruma zake. Usijigambe uone ya kwamba ni kama kuna hatua umepiga ukaenda mbali. Usijione, ujihurumie, uone ya kwamba nimefika mwisho. Mungu anatamani sana kukuonyesha huruma zake. Kisoma kitabu cha Maombolezo sura hiyo ya 3 mstari wa 32 na 33. Neno la Mungu linatusaidia tujue ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kila wakati, kila mara, katika kila hali yoyote ile, anatamani sana kutuonyesha huruma zake. Hiyo kumaanisha anatamani sana kutuonyesha upendo wako. Unaweza shuku upendo wa Mungu wakati mambo ni magumu. Ndio, unaweza fikiria uone Mungu amekuacha. Unaweza fikiria uone Mungu ni kama haoni, Mungu ni kama haelewi. Lakini asubuhi ya leo nakuomba mtazamaji wangu, ukumbatie upendo wa Mungu. Usiuache upendo wa Mungu kwa sababu ya hali ya dunia. Usiache upendo wa Mungu kwa sababu ya mapito hayo unayapita saa hii. Kumbatia upendo wa Mungu. Kumbatia, simama imara, mtumaini Mungu. Jitie nguvu ndani yake. Elewa, anakupenda jinsi ulivyo. Anakupenda kibinafsi. Upendo wake ni wa ajabu kwako. Hauwezi ukalinganishwa na chochote kile. Na hata upendo wake utashindwa. Hatashindwa na chochote kile. Mpe nafasi kwa njia ya kukumbatia upendo wake na kutamani sana kukaa katika pendo lake. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, siku yote, kumbatia upendo wa Mungu. Naye atakupandisha kutoka hatua moja kwenda ile nyingine. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu ambaye unatupenda hata kama mambo ni magumu, tunajiweka mikononi mwako. Tukisema ni asanti ni kwa ajili ya mema yote ambayo umetenda nasi. Tunakuomba asubuhi ya leo utusamee uovu wetu, utusamee mawazo yetu. Wakati wa mapito tunawaza na kuona ya kwamba hauko karibu nasi. Asante kwa maana umenena nasi ili tuweze kukumbatia upendo wako hata katika kila hali ya aina gani. Ni wakati ambao katika nchi yetu tunapita kipindi kigumu. Kuna wale ambao wanateseka kwa sababu ya njaa, wengine wana mapito maana hawana mvua, wengine wana mapito hata katika ndoa zao. Asubuhi ya leo, Mungu wetu, tunakuita ili Mungu utusindishie neema ya kukumbatia upendo wako. Asante kwa maana umetusikia, utatembea nasi na utatutia nguvu zaidi. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Mtazamaji wangu, ukijua ya kwamba ama ukiweza kupatana na mambo magumu mbele zako, ukiweza kupatana na changamoto za kila aina, uweze kukumbuka ya kwamba kuna haja ya kujua Mungu anakupenda, Mungu anakujua, Mungu anakujali. Na kwa sababu ya huo upendo ambao anakupenda nao, hawezi akakuachilia kamwe. Na hilo ambalo unaona mbele zako, unaweza kuwa unajiuliza, ni kweli kabisa Mungu ananipenda kweli mtumishi? Mungu Anakupenda. Na yale yote ambayo huwa unapitia yakiwa mangumu, yakiwa ni changamoto hata za kila aina, Mungu huwa anakujua. Mungu huwa anatembea pamoja nawe, maana anakupenda kama mtoto wake. Endelea na kujua hayo na kuendelea na kuamini na kuweka matumaini yako mbele zake Mwenyezi Mungu, ukijua ya kwamba ni mzazi wako na anakupenda na hawezi akakuachilia kamwe. Na hilo ambalo unapitia hauwezi likawa Mungu ameiachilia ili likaweze kukumaliza. Hapana, lakini umeweza kukumbana nayo ili nguvu zake Mwenyezi Mungu zikaweze kudhihirika. Endelea na kutumainia Mwenyezi Mungu ukijua ya kwamba anakupenda na hawezi akakuachilia kamwe, hawezi akakuchukia, lakini anakupenda. Ni siku ambayo ninajua kuna wale ndugu zetu ambao huwa wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mungu, Mwenyezi Mungu. Pia hao ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu akaweze kuwa pamoja nanyi. Na kwa wale wengine ambao mtakuwa mnafanya kazi tofauti tofauti, pia Mungu akaweze kututangulia, Mungu akaweze kutulinda na akaweze kutembea pamoja nasi. Bye bye.